Bongo Trendy TV.
Mambo shwari kabisa.
Shwari.
Hebu jitambulishe. Ehe.
Mimi naitwa Anania.
Anania Junior, Anania Junior, mambo yanakwendaje haswa kuhusu mustakabali wa Anjella?
Yes.
Tunaambiwa kwamba kwa sasa mambo yanazidi kusonga mbele, kesi yake ya madai kwa Harmonize, mambo yanazidi kuwa mazito. Kwani hali ikoje? Naam.
Actually mimi sio mwongeaji sana kwa sababu jambo la muhimu sana mwenyewe Anjella. Mimi ni kama kaka tu wa Anjella ambaye Anjella nimemjua tangu tumempokea THT, ni mdogo wetu, tumekaa naye THT, so baadaye Mungu amemjalia, amekuwa, amepata safari yake ya kwenda Konde Gang. Ni hivyo, kuna vitu ambavyo vimetokea, lakini inshallah very soon hapo kila kitu kitakuwa kiko wazi, lakini kama jinsi ambavyo nyinyi mmesikia na mimi pia niliona
Ni vitu gani ambavyo vimetokea? Kuna habari zinasema ukurasa wake amenyang'anywa, page yake ya YouTube pia amenyang'anywa, amenyang'anywa gari. Wewe kama kaka mtu wa hiari, hizi habari hebu tuthibitishie kwanza.
page yake actually anayo mwenyewe Anjella, mwenyewe ndo ana run mwenyewe account yake Instagram, lakini unajua unapokuwa na mkataba na mtu, kwa hiyo bado vitu viko kisheria, kwa sababu hata wewe ukija kwangu leo hii Maimartha TV mimi nilikuwa nakumiliki, kwa mpaka page yako lazima nitakuwa namiliki mimi.
YouTube vipi?
Kwa maana tukiamua ku terminate mambo yakiwa sawa, mimi naweza nikakupatia vitu vyako vikaenda sawa. Kwa hiyo
Ukisema hivyo ina maana Harmonize ameshikilia page yake
ni management actually, lakini ni vitu ambavyo no YouTube yake nayo mwenyewe Anjella anatumia mwenyewe, ile Instagram yake anatumia mwenyewe.
ya Instagram, YouTube na kadhalika. Ila Instagram
Kwa hiyo hivyo vitu vingine digital platform nyingine kuhusiana na muziki yake bado viko under management, kwa sababu bado Anjella hajatoka Konde Gang, japo wanafanya process za kuweza kuterminate.
okay.
Na si kwa ubaya, kwa sababu Watanzania wengi wasingemjua Anjella kama sio Harmonize. Amemsaidia kwa kiasi chake, lakini naona imefika pale ambapo sasa anaona sasa hivi Anjella sasa akafanye maisha yake.
Inasemekana kwamba huu ukurasa wa Instagram haposti chochote, na inasemekana wazi kabisa kwamba amepigwa biti na page bado inamilikiwa na Harmonize. Hebu funguka hapo, funguka vizuri, tuambie tuelewe.
Kwa page anayo mwenyewe Anjella,
Mbona haposti kitu?
hajaamua labda bado kupost Anjella, lakini page yake anaendesha mwenyewe Anjella, Instagram yake.
Anaishi wapi Anjella?
Anaishi sehemu tu nzuri, maisha yanaendelea alhamdulillah.
Kwa nini, ni sababu gani iliyosababisha mpaka akafukuzwa nyumba ya awali alikuwa akiishi? Kisa naambiwa kodi. Tuambie.
Mimi hilo sijasikia.
Pengine wewe kama kaka, wewe kama rafiki, wewe pia unacheza kama manager kwa mbali sasa hivi. Hebu tuambie vizuri, tuambie vizuri.
Sio manager kubwa, mimi sio manager wa Anjella, sio manager wake, mimi ni kaka yake Anjella.
Ila ni kaka. Sawa sawa, na tunaambiwa leo mlikuwa mnakwenda BASATA. Tupe habari za BASATA, kuna nini kichoendelea?
Hakuna mipango mizuri tu. Inshallah, ndio maana nikwambia very soon naisi Anjella mwenyewe pia ataweza kuongea. Wakati ukifika basi Mungu akijalia Anjella ataweza kuongea, lakini kikubwa tu wa Tanzania wampe moyo ushirikiano Anjella. Bado binti mdogo, anahitaji kufanya muziki, lakini pia anahitaji pia kutibiwa kwa sababu tunafahamu tatizo la mguu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akipenda, mambo akikaa sawa, Anjella akitoka kwa Harmonize, basi vitu vitakuwa will be fine kila kitu.
Kuna mambo mawili hapo ambayo lazima tuyazingatie. Tunadhani kwa nini Harmonize leo hajatokea BASATA, alafu nini hatma ya kuumwa kwake mguu Anjella? Hebu tuanze la, unadhani kwa nini leo hajatokea BASATA Harmonize? Yes.
Tumepishana muda. Tumepishana muda. Wakati sisi tunatoka wao ndio walikuwa wanaingia. Kwa hiyo tumepishana muda.
Si mngerudi ndani mkamaliza?
Tushafika mbali actually, ndio maana.
Na BASATA wanasemaje wao?
BASATA wao ni walezi, ni baba, ni wazazi wa kusimamia haki na sheria za muziki Tanzania. Yaani hii conclusion ambayo iko hapa ni conclusion ndogo tu, ni mahesabu madogo tu, ambapo ni kukaa tu pande zote mbili, sababu tuliona akina Chidi nao walitoka pale Kondemusic, lakini kila kitu kitakuwa sawa. Yaani hakuna Hakuna msuguano mpaka sasa hivi, ila tu Anjella tu yeye mwenyewe ni binti ambaye ana hofu ya Mungu, anaamini Mungu, ndio maana ameamua kukaa kimya na kufanya maisha yake.
Msuguano upo.
Lakini nahisi labda wakati ukifika akiamua kuongea ataongea na Watanzania, kwa sababu anawapenda Tanzania. Mmekuwa mkimsupport sana Anjella.
Kwa kile ambacho umekisikia kuhusiana na kina Killy na mwenzie, vipi mahitaji walikuwa wanahitaji wameyapata kwa Harmonize ama ndio kizaazaa?
Kuhusiana na Killy na Chidi siwezi kuliongelea kwa sababu sio
Kwa jinsi ulivyosikia kwa haraka haraka.
sijasikia chochote bado, kwa sababu yani najua tu kwa wametoka hivyo, kwa sababu sio watu wangu karibu, kwa sipendi kuongelea watu ambao sio watu wangu.
Kwa hiyo bado hawajapata haki zao. Mna imani na BASATA inaweza ikatatua ili tatizo vizuri, au nikupe nafasi kwa sasa uongee na serikali? Naam.
BASATA ni chombo kama kwa mwanzo ni walezi na BASATA ni watu ambao wamekuwa wakiwa kwenye mstari, wakiangalia haki, wakiangalia pande zote mbili kwa miaka mingi sana. Ndio maana tumekuwa tukiona kuna muda wasanii wanafungiwa, lakini wasanii pia wakifanya vizuri BASATA imekuwa ikiwapongeza. Kwa hiyo bado tuko BASATA. BASATA ni walezi na tunaendelea kuwa na imani nao, lakini pia serikali nao pia kwa ujumla ijaribu kuweka sheria sawa katika masuala haya ya BASATA huko. Tunafahamu kabisa kwamba waziri aliyekuwepo Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa ni waziri mchapakazi, amekuwa akifanya kazi nzuri sana. Tumeona tu kaingia tu yeye, wasanii masuala mirabaha, connections zimeanza kufunguka. Tumeona juzi katibu mkuu Dr. Hassan Abbas pamoja na Dr. Kenmond Mapana wakiwa wako Marekani, kwa hiyo kwa ajili ya kuwakilisha Tanzania.
Na sasa tunataka kuona kuhusiana na Anjella, unadhani ukipewa dakika 2 za kuongea na wizara husika ili mpate msaada kwa wakati husika kuhusu utatuzi wa tatizo la Anjella, kipi ambacho utakigusia?
Kwa hiyo
Karibu.
hapo siwezi kuongea kitu chochote dadangu bye.
Hautaki msaada?
Msaada serikali inaniangalia ipo, tuko vizuri.
Serikali wanakutazama. Hautaki? Mnadhani mpo vizuri to that extent?
Yes, wakati
Lakini Anjella hatumuoni na nyimbo mpya, hatumuoni online. Tunaambiwa ana msongo wa mawazo.
sio kweli. Anjella
Alikuwa akiishi kwenye mahoteli kama digidigi. Unadhani hutaki kuzungumza lolote? Basi zungumza na wadau.
mi na clear hiyo. Anjella jamani yuko vizuri. Anjella akazidi kupendeza, Anjella amezidi kunawiri, na hata nyenyewe mkija kumuona hapa mtashangaa.
Unamfichia siri.
Anjella amezidi kuwa mzuri. Unajua Anjella ni black beauty, mashallah.
Uzuri anao, Black Beauty ya mzuri, lakini kwa hili tatizo ambalo amekutana nalo, kama kaka, mimi nadhani ni wakati husika kuzungumza na Watanzania ili wenye mkono mrefu wajue wanamsaidia vipi.
Kwa hiyo unajua shida kwenye maisha, kuna bosi wangu mmoja alikuwa anasema anachukua vitu kama changamoto. Kwa hii ni kama changamoto kwenye maisha ambayo imetokea. Anjella ambayo yeye ni mwanamke anakuwa mama, kuna vitu lazima awe anakabiliana navyo, kwa sababu hata baadaye anaweza kuja kuzaa, anatakiwa astahimili uchungu, ataingia leba, atatakiwa apushe, atoe mtoto. Kwa hiyo ndio sasa sana vitu hivyo ambavyo vinavyoendelea kutokea.
Sawa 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 sawa. Kwa hiyo ustahimilivu ni muhimu
Ustahimilivu ni muhimu katika maisha, sio kwa Anjella tu, kwa kila mtu.
kwa mtu yoyote.
Harmonize ni mtu mzuri sababu Harmonize amemtoa chini kabisa Anjella, ndio maana leo Anjella amekuja amejulikana, lakini Anjella naye pia anapenda Watanzania. Mimi nahisi wakati sahihi ukifika Anjella mwenyewe atatokea. Anjella yeye amenenepa sana, ana enjoy, anakula maisha Masaki huko,
Atazungumza neno. We anakula sana, afanye diet, amekuwa Anjella, kwa nini?
anakwenda gym kila picha za Anjella shangaa Anjella amekwenda gym, anaishi Masaki sasa hivi Anjella.
We
Niamini mimi ninayekwambia.
Harmonize anazo hizi taarifa.
Anajua si bado bosi wake, kwa sababu bado
We Kajala vipi? Kajala anajua kama Anjella anaishi Masaki?
si mtoto wake.
We mbona kuna hizi habari zinazosema kwamba baada ya Kajala kuingia ndio kama vile akaweka upaja pale, Anjella aondolewe Konde Gang.
Kwa
Ni za kweli?
wallahi hilo mimi sijui.
Juza wadau ndo wanasema hivyo, waja ndo wanasema hivyo.
Basi inawezekana wewe umesikia ni kama nilivyosikia pia, yaani kama wewe hapo ulivyoniambia hapa.
Mambo yapo, kwa hiyo anasemwa jamani.
Ndio umeniambia hapa, umenijuza hapa.
Sasa itakuwaje mwisho wa siku?
Ya Mungu mengi, ya kuku ni mayai.
Asante sana, naitwa Junior Anania. Mpaka siku nyingine tena. Asante sana Junior, tunatakia kila laheri.
Bongo Trendy TV.